Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mambo yote ambayo yamejiri jana na siku ya leo yanazidi kutrend kinoma noma kupitia social media. Ni kwamba swala ambalo limehappen siku ya jana, afisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara ameomba samahani kwa yale yote ambayo yametokea. Nikukumbusha kwamba mchezo huu umefanyiwa promo sana, ni takriban wiki moja na nusu ambayo imepita mchezo huu ukifanyiwa promo, Simba wakijigamba, Yanga wakijigamba promo. Tumeshuhudia afisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara amezungukia media nyingi akitangaza mchezo huu huku akiwaomba mashabiki wa Simba waweze kujaza uwanja, yani wajae kwa wingi, wanunue tiketi na ili baadaye wasije wakakutana na bugudha aina yoyote, wanunue tiketi mapema. Na ni kweli mashabiki wengi wa Simba na Yanga wamenunua tiketi mapema, wameingia uwanjani mapema kama muda ambavyo ulikuwa, lakini mwisho wa siku mechi hiyo haijachezwa. Nadhani taarifa nyingi kuhusiana na mechi hiyo kutokuchezwa na mambo mengine yote tumekuwekea, lakini moja kwa moja, kwa nini Haji Sunday Manara anaomba samahani? Haji Sunday Manara anaomba samahani kwa yale yote ambayo yamehappen siku ya jana, na ameibua mambo mengi mapya mara baada ya yeye kuomba samahani. Nitaomba nikusomee ujumbe ambao ameandika Haji Sunday Manara siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram akiomba samahani kwa yale yote ambayo yameendelea siku ya jana, lakini pia kuna na baadhi ya wadau wamehoji kuhusu jambo lililoendelea jana, lakini na yeye Haji Sunday Manara kuomba samahani. Nitaomba nikusomee ujumbe wa Haji Sunday Manara kisha tuangalie ni maoni gani wadau wanazungumzia kuhusu tukio la jana, lakini pia na ambacho amekisema Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Simba. Ameandika hivi: samahani ni neno moja lenye maana sana na kwa muungwana. Kuanzia Jumatatu hii nilizunguka kwenye vituo vya redio, television na magazeti kufanya promotion kubwa kuelekea mchezo wa jana ambao ulikuja kuahirishwa baadaye. Sijilaumu kwa kile nilichokifanya kwa niaba ya klabu yangu, lakini nimeumizwa sana kuona mashabiki wake hawakupata walichokitarajia. Ninahisi mimi ni mkosaji na nadhani kuna haja ya kuwajibika kwa kitendo kile. Nilitumia nguvu kubwa kuhakikisha tunajaza uwanja, lakini matokeo yake ni maumivu yaliyoacha doa kuu. Nawaza kwa hisia, kwa nini sauti yangu iwe sehemu ya kuwapa maumivu wengine? Wangapi wamejeruhiwa kimwili na kiakili na kwa kile kilichotokea siku ya jana? Na naogopa na naomba msamaha sana kwa mashabiki wote, hususan mliokuja jana kwa Mkapa. Binafsi nipo katika kipindi kigumu mno, kila nikiwafikiria mashabiki wale ambao always ndio hufanya mchezo huu wa soka kuwa hivi ulivyo sasa. Inaweza nisiwe na uhakika hata kidogo kuhairishwa kwa mchezo ule, but nitakuwa mpuuzi nisiposema samahani kwenu. Imani yangu na taarifa rasmi ya klabu juu ya kadhia hii nzito itatolewa. Kwa hiyo Simba anamaanisha kwamba na Simba watatoa ujumbe wao mzito kuhusiana na jambo hili ambalo limehappen siku ya jana. Mungu awabariki sana ndugu zangu, na anaweka emoji za kuomba. Lakini mara baada ya huo ujumbe mzito wa Haji Sunday Manara, chini na kutana na baadhi ya comment. Comment ya kwanza ni huyu anaitwa Joel. Joel anamtag Haji Sunday Manara anasema hivi: huna baya bro, wala hauhusiki na hili. Lakini comment nyingine ni Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi Media. Yeye amecomment kwa kuandika hivi: kaka, tumekusamee toka jana, wala kosa lako, wala kosa si lako kabisa. Steve Nyerere tu anasema hivi: tunaomba hela zetu alafu ndio msamaha, kiingilio tu bro, turudishie mengine tutasamee, waambie wanampunga wetu. Huyu Steve Nyerere ambaye ni mwigizaji nadhani anafahamika sana, Steve Nyerere, yeye anasema kwamba warudishiwe pesa zao, wakisharudishiwa pesa zao basi hata msamaha ndipo wataupokea, lakini bila ya kupewa pesa zao hawatakubali hata wakiomba msamaha kivipi. Fox dawa yao anasema hivi: Bugatti jana watu wameshukuru TFF. Lakini pia comment nyingine ni huyu anaitwa Hawa Morris anasema hivi: huna baya kaka yangu Haji. Lakini pia Bara MC ambaye ni msanii nadhani wa Singeli anafahamika, Bara MC anasema hivi: mpira ni stress, maisha ni stress, BASATA ni stress. Da, kwamba ni mpira ni stress, maisha ni stress na BASATA ni stress. Sasa huyu anaitwa Sasa Mala Yusuf anasema hivi: hakika Haji Manara ni muungwana. Lakini pia huyu Baraka anasema hivi: huu ndio uongozi, collective responsibility na uungwana. Rami JTZ anasema hivi: tumekusamee kwa moyo mkunjufu gwiji, anaweka emoji za kumpongeza. Mlaj Gun anasema hivi: hatutaki samani yako tu, tunataka kuangalia mechi Shuba Hamit.
Ya comment ni nyingi, wa Tanzania wameonyeshwa kukasirishwa na kitu ambacho ki happen siku ya jana. Je, kwa Haji Sunday Manara alivyozungumza akiomba samahani mashabiki ambao aliwahamasisha waje uwanjani, na mwisho wa siku mashabiki wale wakaenda uwanjani, lakini kitu ambacho mashabiki walitarajia kukiona hawakukiona. Haji Sunday Manara kuomba msamaha, yuko sahihi au hayuko sahihi? Na TFF nao kuomba msamaha, unahisi wako sahihi au hawako sahihi? Na unahisi wa Tanzania kwa sasa ni kipi ambacho wanakitaka ili waweze kupozwa? Maana wengi wameingia hasara mara baada ya mchezo wa jana kuhairishwa. Kuna watu ambao walikuwa nchi za nje wakaja Tanzania, lakini mwisho wa siku mechi hawakuitazama. Wengine walikuwa wamekata tiketi za ndege majira ya saa 2 waweze kuondoka, lakini mwisho wa siku kilichowaleta hawakuweza kukiona. Wengine wametoka mikoa ya mbalimbali, mwisho wa siku wanakwenda katika mkoa wa Dar, wametumia gharama kubwa, mwisho wa siku kilichowapeleka hawakuweza kukiona. Unahisi ni busara gani zitumike katika jambo hili? Na unaweza ukashare maoni yako kwenye upande wa comment ya comment section. See you next.